Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Hii ni Nyavuni TV kwa mara nyingine tena, tumekuja kwa MZEE wa Kilinge. Lengo tu ni kutaka kujua yanayoendelea katika engo za kimichezo hasa pale Jangwani. Hasa tunafahamu kabisa kwamba kuna mambo ambayo yamejitokeza hasa sakata la Huruma pia na Young Africans kwamba yale matokeo ya mechi ya juzi, kwamba kuna mambo yalifanyika kwamba kuna viongozi wa Young Africans waliweza kutoa chochote ili kununua matokeo. Lingine ni kwamba hili la sasa hivi kamati ya masaa 72 kutoa kauli ya kwamba Mudathiri kuikosa dabi ya Kariakoo ambao ni Simba Sport Club na Young Africans tarehe 3 ya mwezi wa 5. Niko na MZEE wa Kilinge hasa kutokana na yote, MZEE wa Kilinge anazungumziaje? MZEE wa Kilinge, habari yako?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu ni mwema, tupo.
MZEE wa Kilinge, kuna haya yamejiri sasa hivi kwenye engo za kimichezo hasa tukiangalia Jangwani, Young Africans pale pamenoga kweli kweli, mambo mengi yamejitokeza ndani ya siku mbili hizi tatu tunazo ziko usoni. Kuangalia kuanzia kikao cha jana cha masaa 72, pia jana hiyo hiyo Huruma pia kuzungumzia hasa masuala ya matokeo ya Young Africans kwa gonga watu 6. Sasa leo tuko kwako MZEE wa Kilinge, ili sakata kwanza la Huruma mpaka sasa hivi unalizungumziaje?
Kwanza sakata la Huruma mimi kama mimi nazungumzia katika wigo mpana sana. Hiyo taarifa nimeiona na maongezi yake nimeyasikia kwa jinsi alivyoongea. Mimi nataka niseme jambo moja. Klabu ya Yanga ni kubwa. Klabu ya Yanga ni kubwa. Kama klabu ya Yanga ikiwa ni kubwa, ifike sehemu nayo wawe na maamuzi ya kikubwa. Taasisi hii ya Yanga inakashifiwa sana. Hatukatai. Umeelewa? Kulaumu wachezaji wabovu au kiwango kibovu au sijui kitu gani, kocha fai, kilabu sijui nini. Umeelewa? Hilo jambo la kawaida, si uchambuzi. Sawa, hiyo nafsi yako. Laiti angesema shabiki wa Simba maneno tungejua ni utani au tungejua ni kitu ambacho Yanga na Simba ni kuongeleana mabovu mabovu. Sijui naeleweka vizuri. Lakini leo kaja kusema Huruma ni mchambuzi, ni upo kwenye media kubwa. Sawa? EFM, si ndio EFM ile? EFM nani?
Huruma yuko EFM.
Yuko EFM bwana. Sawa? Yuko EFM. Si ndio kwa majizo? Sawa. Maana yake anaenda anashindwa kuchambua mpira. Anaulizwa masuala ya Yanga umeshinda goli ngapi? Goli 6. Hebu mechi unaionaje? Anasema hii mechi mimi siwezi hata kuielezea hata kidogo. Sawa. Huwezi kuielezea kivipi na wewe ndio mchambuzi?
Ndio.
Na wewe ndio mwanahabari. Unasema hii mechi ina mambo mengi, ina makando kando mengi ambayo mimi ninayajua. Yaani ina viashiria vya rushwa. Sasa haya maneno Huruma ikiwa anaongea sana, anarudia rudia sana ikiwa Yanga Afrika. Sawa? Ilikuwa yani anarudiaga sana Huruma haya maneno. Na alikuwa namba 1 alikuwepo Jemedari Saidi. Ndo mtu wake. Huyu ndo aliyomlishalisha sumu ujue Jemedari. Jemedari aliwahi kuposti ile ya mwanzo kabisa tukio ile ya Azam ile. Tukio lile ambalo lililofanyika la Azam. Sawa, mpaka sisi tukama uwanja tukaona hawa kumbe watu sio wanatufanyia vitu vya hovyo. Yeye Jemedari aliposti picha, yeye wa kwanza kuiposti ile picha alipata wapi? Na mule ndani mna kamera alipata wapi? Ndio wa kwanza Jemedari kuposti lile tukio kwa kuikashifu Yanga. Sasa Yanga kaona tujiepushe, tusifike mbali. Ikatoka ikaenda sehemu nyingine. Imekuja tukio pale pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Yeye ndo wa kwanza kuposti kwamba Yanga wameruka ukuta usiku, wameleta vurugu. Jemedari huyo. Ikaja tukio la Zanzibar. Yanga wametoboa ukuta, wameweka madawa. Sijui naeleweka vizuri. Maana yake hawa wachambuzi wamekuwa sasa hivi wamekuwa kama Yanga kama jalala, wachambui mpira, wanaamua Yanga kuichafua na kuishutumu. Sasa hiki alichokisema Jusi Huruma, hili Iwe mfano kwa wachambuzi mavi, wachambuzi wapuuzi na wapumbavu ambao ni wajinga wajinga, wachambuzi wajinga wajinga. Inatakiwa klabu ya Yanga tamko lake sio mdomoni, tamko la moja kwa moja, huyu akathibitishe mahakamani, ushahidi amesema nao, yeye ni mchambuzi, sio yani, yeye ni mchambuzi, sio shabiki, sio mpenzi wa timu fulani kusema kwamba anatania. Huyu ni mchambuzi aliyoajiriwa kwenye kituo kikubwa cha EFM ambao kwenda kuchambua mpira. Alichoenda yeye kaenda kutoa ushuhuda. Sijui naeleweka vizuri, kaenda kutoa ushuhuda wa ligi ya nyumbani jinsi inavyokuja. Kwanza aliwahi kuongea Singida imeanzishwa kwa manufaa ya Yanga. Huyu huyu akaona itoshi, kaja kuongea kauli nyingine tena kwamba yeye hana ushahidi wa mechi ile ya Mbeya City na Yanga Afrika, na ukati hao Mbeya City wamefungwa goli 5 na nani na Singida. Yaani Mbeya City wamefungwa goli 5-1 na Singida. Sisi kuwafunga 6 inaonekana sisi tumewanunua. Sawa. Ligi hii haijawahi kufunga mtu Yanga goli 6. Haijawahi kumfunga mtu goli 6 Yanga Afrika. Haijawahi kumfunga. Simba mwenyewe tumemfunga goli ngapi? So 5. Azamu tumempiga goli ngapi? So 4. Tulimpiga goli 4 Azamu ngao ya jamii ya misimu iliyopita. Tulimpiga goli 4 Azamu. Finali Azamu anacheza goli 4 pale. Sijui naeleweka vizuri. Sasa tafasiri yake hii ni nini? Kwamba Yanga kufunga goli 5 au 6 ni swala la kawaida kwa performance Yanga imewekeza. Yanga ina wachezaji wakubwa, Yanga inalipa mishahara mikubwa, Yanga ina viongozi bora, Yanga imeingia kwenye ambayo uwekezaji ambao wa kutegemea wanachama pamoja sawa na wadhamini na wafadhili ambao yani wameitengeneza Yanga, imetengenezwa kwa brandi kubwa sana. Mimi naweza kusema iko kitu kwa sababu mpira ni uwekezaji shehe. Yanga kawekeza kwa wachezaji wakubwa, kawekeza bechi la ufundi kubwa ambao ukitafuta bechi la ufundi ambao leo shiba liko na makocha wengi Tanzania ni Yanga Afrika peke yake. Yani bechi la ufundi leo shiba makocha wengi ni Yanga peke yake. Sasa ukienda kwa wachezaji wakubwa top wako Yanga peke yake. Ukienda viongozi imara bora wako Yanga peke yake. Yanga wamejiandaa kila kitu, mpira shehe ni gharama. Sasa huyu mwendawazimu, huyu mweu anakuja anaichafua Yanga, anasema Yanga wanashindwa kwa magumashi magumashi, kwa rushwa rushwa. Sisi tunataka uongozi utoe tamko ambalo sio la mdomoni. Ifate vitendo. Huyu Joyce Huruma apelekwe mahakamani dakika moja mbali, aende akahukumiwe kwanza, aende akajibu hoja.
Ukimya wa viongozi wa Young Africans umepelekea kwamba watu wanaanza kuja na kuamini kwamba hili swala ni la kweli, maana tukiangalia rais wa Young Africans Engineer Saidi ameposti na kuzungumza kwamba ile ni njaa tu imempelekea aseme kitu kile, lakini inakuja kwamba kitu kama kile kinazungumzika na mtu anazungumza kuna ushahidi, alafu viongozi wanachukulia kawaida, inaonekana kwamba kuna hali kama vile kweli kuna hali ya makando kando. Je, unaamini kwamba inawezekana ni kweli au ikoje MZEE wa Kilinge, kutokana na viongozi kutokuichukulia ili swala kwa uzito zaidi?
Mimi ninachotaka kitu kimoja, viongozi wangu wala wasijibu njaa wala wasijibu yule hana kazi. Kwa wao viongozi natakiwa wafanye kazi. Viongozi wa Young Africans wachukue hatua kali sana kwa huyu Joyce Huruma. Viongozi wa Yanga Afrika ili tuwaelewe wanachama wao na mashabiki na wapenzi. Sawa, wachukue hatua kali sana kwa sababu hii Yanga inakuwa ikichafuliwa chafuliwa mara kwa mara. Kuchafuliwa, inavyochafuliwa Yanga inachafuliwa kwa njia mbaya zaidi. Alafu inatajwa katika eneo la rushwa tutoka msimu yote iliyopita hii, na inatajwa na eneo ambao la madawa toka misimu yote inayopita. Wanayetaja sio wa mashabiki, wanayetajwa ni hawa hawa wachambuzi. Sasa Yanga Afrika, mimi namuomba Engineer Hersi hasiwajibu, hajibu kwa vitendo. Yanga ina mwanasheria anafanya nini? Mwanasheria ni kuilinda brandi ya Yanga Afrika. Sasa kama wanasheria yupo na kulinda brandi ya Yanga Afrika, sasa hii Yanga brandi ya Yanga Afrika hii inachafuliwa katika njia mbaya sana. Njia ya rushwa ni njia mbaya sana ambayo wenye mpira wanaweza kaja na nyundo kali zaidi, kwa sababu hizi klipu zinatembea.
Hizi klipu zinatembea. Na we Yanga ulivyoona hili hata hoja ujibu. Kujibu kwa hoja Yanga sio mdomoni. Kujibu kwa Yanga hoja ni kumkamata huyu, kumpeleka TAKUKURU akatoa uthibitisho na kumpeleka sehemu husika mahakamani akatoa uthibitisho. Ndio vitu ambavyo vilivyokuwepo. Hii ndio uongozi, ndio inabidi ifanye vitu hivyo, sio bla bla ya maneno, sio kuongea maneno tunachukua hatua kali, tunachukua hatua kali. Mtendaji haongei, mtendaji ni kufanya. Huyu Joyce Huruma inabidi akamatwe, inabidi akatoe ushuhuda kwenye mamlaka ambayo zinazuia rushwa, aende akatoe ushahidi. Hana ndio kesi mahakamani, aende jela moja kwa moja, kwa sababu we mfano mkubwa.
Sasa kwa mfano sasa kama uongozi wa Young Africans usipochukua hatua yoyote, unadhani kuna nini kinachokuwa kinaendelea pale Young Africans?
Watatuuzi. Tutashindwa wakati mwingine kuitetea Yanga kwa sababu watatuuzi wanachama wao, kwa sababu kila neno linalokuja baya, yaani neno ubaya wenyewe haongei shabiki wa Simba, haongei shabiki wa Mtibwa. Tutajua kwamba ni mashabiki wanaoongea, wanaongea watu waliokuwepo kwenye taasisi na wanasema wana ushahidi tosha. Sasa kama mtu anasema ana ushahidi tosha na mtu yupo kwenye taasisi sio shabiki na sio maneno ya kishabiki, ina maana anaongea kama mchambuzi ni mwenye ushahidi ambao uliotosheleza. Sasa hapo unataka nini shehe? Na alafu wewe unanyamaza, kiongozi unanyamazaje hapa katika hili jambo? Unanyamazaje? Huyu Joyce Huruma lazima, sio njaa. Huyu Joyce Huruma kama njaa itaeleweka jela, kama njaa itaeleweka mamlaka ambayo TAKUKURU kuzuia rushwa. Kama njaa itaeleweka kwenye chama cha soka, kama ana njaa au ana njaa. Na tutaki huyu aombe msamaha, huyu tunataka hatoe ushuhuda. Huyu Joyce Huruma tunataka atoe ushuhuda, sio ombe msamaha. Atoe ushuhuda kile alichokisema. Maana mimi naona wenzangu, mimi niko njia tofauti na wenzangu. Sitaki atoke hadharani aombe samahani, na wala sitaki kuhakikisha kwamba huyu ana njaa, na sitaki kusema kwamba ni kweli ana njaa. Mimi ninachotaka kusema kitu kimoja tu. Huyu akamatwa apelekwe TAKUKURU akojiwe. Huyu kama TAKUKURU kizogana na ushahidi na uthibitisho na kitu, basi mahakamani. Kama kosa la Yanga ataadhibiwa Yanga, kama kosa Joyce Huruma huyu jela miaka kibao kwa kuichafua brand ya Yanga Afrika. Na tutatoza kiwango tunachojua sisi kwa kuichafua Yanga Afrika, sio kwa kuomba samahani kwenye mitandao. Hiyo samahani sasa itufai, na viongozi wakikaa kimya itaeleweka kusema kwamba anafanyaje ili jambo la ukweli. Sasa viongozi natakiwa wasikae kimya, kulinyamazia kimya. Hivyo hivyo Mayele kaenda kutuchafua Misri, mitandao ya Azam anaenda kumhoji tu, limefia kimya kimya ili jambo. Amekuja Jemedari katuchafua kimya kimya, limekufa. Sijui na vizuri. Amekuja sijui nani wametuchafua kimya kimya, limekufa. Na huyu huyu kaja tena kimya kimya linakufa. Sasa taasisi hiyo, wakili au mwanasheria aliyokuwepo Yanga anafanya nini? Tumechoka. Inabidi huyu mpuuzi huyu, huyu meno wa bizari huyu. Huyu meno wa bizari huyu. Mimi nakuambia Joyce Huruma meno wa bizari. Hakamatwe, awekwe ndani, atoe uthibitisho na ushahidi. Yeye anasema anao, ni njia tosha kabisa. Alichokisema inabidi akakitolea ushuhuda. Kama Yanga ina makosa basi Yanga iadhibiwe. Kama huyu ana makosa, huyu ndo ailipe fidia Yanga tunayotaka sisi. Lakini viongozi mkianza kujibu tu mnajitoa kwenye reli. Viongozi wa Yanga mkianza kujibu mnajitoa kwenye reli, mnaonekana kweli hivi vitu mnafanyaje, mnavifanya. Sasa ili hivi vitu uthibitishe, na wana Yanga sisi tuthibitishe klabu yetu inashindwa kwa ubora zaidi, huyu inabidi akamatwe, apelekwe wapi? Apelekwe ndani, akatoa ushahidi.
Kwa maana yake kama kweli nani Huruma hatochukulia hatua, basi tuamini kwamba Young Africans mchezo huo wanafanya, si ndio maana yake?
Mimi nitageukia viongozi. Nitageukia viongozi.
Kubaliana na Huruma.
Nisikilize vizuri, nitageukia viongozi kuwauliza kwa sababu gani mmemwachia yule?
Ndio.
Kwa sababu gani yani mmemwachia? Wao ndo watatujibu sisi viongozi. Kama hajanichukulia hatua Joyce Huruma, mimi nitageukia viongozi na haki zote shehe, mimi mwana Yanga.